Haya.
Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Wao wanasema wana watu, sisi tuna connection na tunategemea sadaka kama hizi kwa ajili ya kusapoti watoto wetu ambao ni yatima. Simba nguvu moja.
Jina langu naitwa Lilian Mbise, mimi ndiye mkurugenzi wa kituo hiki. Kituo hiki kwanza kabisa, changamoto ambazo zinatusumbua kwa sasa hivi sana ni eneo la ujenzi. Yaani vyoo vyetu ndani vinatusumbua kwa sababu havijakamilika. Watoto hawa ni wadogo, kuwatoa ndani wakati wako kwenye usingizi kuwaleta nje, yaani huo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wote jamani, na wanasimba mnaotoka mahali hapa, endeleeni kututangaza kwamba kile kituo hakijakamilisha majengo. Bado mama mwenyewe hata hana pa kulala. Mimi nalala huko huko Changanyikeni. Lakini mimi sana sana sijililii, mimi nalilia hao watoto walale vizuri, wale vizuri, waishi vizuri jamani. Kila mmoja anayetoa sadaka yake hapa ataona ni kawaida, lakini thawabu yake iko mbinguni. Yaani utaona ni kawaida kama unavyofanya, lakini utaona kila siku Mungu anakufanyia mambo tofauti. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kuangalia watoto, ni watoto wetu sote, sio watoto wa mama mlezi tu, ni watoto wetu sote, ili hao ni viongozi wa kesho. Kwa leo hii nyie ni viongozi, lakini kesho pia hao ni viongozi tunaowaandaa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, mjisikie amani, mje mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, mkiamua kuja timu mje tucheze, tunacheza, tuko tayari.
Lakini nipo mimi pamoja na viongozi wengine wa Veterani Kibamba, na mimi tu niseme kwa niaba yangu na kwa niaba ya wana Kibamba na kwa niaba ya wana Simba wote wa kata ya Kibamba, lakini si wana Simba tu peke yake, pamoja na makundi mbalimbali, tukaona kwamba basi siku ya leo tukuje huku kwenye hiki kituo, yes, Shalom, kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu tunajua kwamba tunatambua majukumu mnayoyafanya kwa ajili ya kulea hawa watoto ni kazi ngumu sana.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa, kinaitwa Shalom. Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo tumeona ni vyema sisi tuandae sadaka yetu tuje tuungane na nyinyi walezi katika malezi hawa watoto.
Ndio. Sawa kabisa.
Tuendelee kuwaomba ndugu zetu wa Tanzania wenzetu kwamba tuvisamini sana hivi vituo vya kulelea watoto yatima. Tulete sadaka zetu kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ili waweze kukua katika maadili yale ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na waweze kujua njia sahihi katika maisha yao. Hapa kuna mahitaji mengi sana. Hiki ni kituo ambacho kipo maeneo ya kwa Matias. Ukiuliza kituo hiki naamini utaweza kufika. Kinaitwaje mama?
Kinaitwa Shalom Orphanage Center.
Kinaitwa Shalom. Ukifika maeneo kwa Matias ukiuliza tu Shalom iko wapi, basi tukuombe makundi mbalimbali basi muungane na Watanzania sisi ambao tumekuwa tunakuja na wengine wanakuja na tunaona magari yako mengi, tuwekeze kwenye kutoa sadaka zetu hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto.
Esther, ngoja upewe, simama upewe. Haya.
Kuna mtu ana
Keni juu hivi.
Msichoke kutenda mema mama zetu, msichoke kutenda mema baba zetu, msichoke kutenda mema kaka zetu.
Baba zetu, kaka zetu, kuna siku
Kuna siku inakuja mtalipwa.
msichoke,
Msichoke kutenda mema mama zetu, msichoke kutenda mema baba zetu, msichoke kutenda mema kaka zetu.
baba zetu, kaka zetu, kuna siku.
Kuna siku inakuja mtalipwa. Kama mtoto sio wenu mlisheni, kama mtoto sio wenu mvisheni, kama mtoto sio wenu msomesheni. Mwenyezi Mungu wa mbinguni atawalipa.
Mgawe TV Online.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dickson Josefu, ninaenda kutaja vitu ambavyo mmetuletea. Tunashukuru sana kwa kuja kututembelea, tuko tunahitaji huwa kuja kututembelea. Kila mmoja mmoja aliyokuja, Mungu awabariki. Mlipotoa Mungu awaongezee.
Amin.
Niwapongeze sana.
Niwapongeze sana. Moja, niwapongeze kwa kuwa na siku yenu kubwa hii ambayo mmeanza kuiazimisha na inaelekea kwenye kilele kesho. Ninawapongeza sana wekundu wa Msimbazi. Ninawapongeza sana. Lakini kwenye hili ninajua mnapata nguvu kwa sababu mnao wenzenu wenye nguvu pia. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio faraja. Faraja ni hiyo. Hakuwezi kuwa na nyekundu bila kuwepo na njano. Na leo ni ukweli mko pamoja. Lakini ndugu zangu, mawili ya mwisho. Moja au jambo la tatu baada ya mawili ya kwanza ni jambo lenyewe ambalo mnalo leo. Hili si jambo dogo, jambo kubwa sana. Viongozi hawa wakati nimekaa nao hapa tulikuwa tunangatana sikio. Nikamwambia mmefanya jambo jema. Kwa kiongozi ambaye anaweza kufikiri haraka haraka tu angesema kwa nini sio kata hii? Au kwa nini sio Mbezi? Kwa nini sio Msigani, Kwembe, Saranga na Goba? Hayo ndio maeneo ya mbunge wenu Mtemvu. Lakini kwa nini Kibaha? Lakini baadaye tafsiri ikaja kubwa na nzuri na nikaielewa juu ya kuinua, kupanua, kuongeza mahusiano na ushirikiano baina yetu.
Tutapeleka salamu zako kwamba mbunge mwenzako jirani ametuelekeza tuje tutengeneze ujirani mwema. Tukaona tuende kwenye kituo chake kile ambacho kikiangalia kinahitaji msaada zaidi, kwa sababu ni mama alikianzisha, yeye anapambana na yeye, tukaona tumsapoti sisi wana Kibamba kwa niaba yako rasmi.